Yes, yani ndio tunaendelea kusonga mbele na kozi yetu ya Kiingereza, na ubaoni somo linasema prepositions, ndiyo kichwa chetu cha somo, au kwa lugha ile ya Kiswahili tunasema viunganishi, yani prepositions au viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 28. Naam, nipende tu kukualika ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au umefanikiwa kupenya katika channel hii. Naam, unaweza kuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi sana ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Moja kwa moja tu shuka hapo chini ya video yako, bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kugonga hiyo alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata video zetu zote pindi tu zinaporushwa hewani na kuendelea kufaidi kujifunza Kiingereza kwa jinsi kama hiyo. Naam, wakati una subscribe basi nikupeleke moja kwa moja katika yaliyomo kwenye somo letu hili la leo. Table of contents, yani yaliyomo. Namba 1, sit at a desk, kaa kwenye dawati au meza. Sit at a desk, kaa kwenye dawati au meza. Namba 2, spend on, tumia. Spend on, tumia. Ndio, ni viunganishi vikubwa viwili ambavyo ndio vitakuwa vimelijaza somo letu toka mwanzo mpaka mwisho. Naam, ungana pamoja na mimi darasani ili kuendelea kuangalia kinagaubaga viunganishi hivi na namna ambavyo vinatumika katika sentensi. Nikukumbusha tu kama bado huja subscribe basi nenda moja kwa moja chini ya video yako hapo chini, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kugonga ile kengele nyeusi, yani all notifications, ikiwa na maana kwamba video zote ambazo zinarushwa kutoka katika channel hii basi nawe utakuwa unazipata moja kwa moja katika smartphone yako au laptop yako. Wakati unafanya hivyo basi twende moja kwa moja darasani. Sit at a desk, kaa juu ya dawati au meza ya kuandikia. Sit at a desk, kaa juu ya dawati au meza ya kuandikia. Naam, kukaa juu ya dawati au meza ya kuandikia ni kitendo cha mtu kuweka makalio yake au matako yake juu ya dawati au meza ya kuandikia. Naposema meza au dawati, nafikiri kila mtu anaelewa. Sasa kitendo cha wewe kuchukua makalio yako au matako yako na kuweka pale juu, manake unakuwa umekaa juu ya hilo dawati au umekaa juu ya hiyo meza ya kuandikia. Naam, tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa hapo chini kuona namna kiunganishi hiki tunakitumia katika tungo. Namba 1 au sentensi ya kwanza. The bank manager was sitting at his desk. Meneja wa benki alikuwa anakaa mezani kwake. The bank manager was sitting at his desk. Meneja wa benki alikuwa anakaa mezani kwake. Ni wakati ule. Sentence ya pili. Our teacher always sit at a desk in the classroom. Ni tabia ya mwalimu wetu kukaa juu ya dawati darasani. Our teacher always sit at a desk in the classroom. Ni tabia ya mwalimu wetu kukaa juu ya dawati darasani. Sentensi ya tatu. I like to sit at a desk when I am writing some notes. Napenda kukaa kwenye dawati ninapoandika. I like to sit at a desk when I am writing some notes. Napenda kukaa kwenye dawati ninapoandika. Sentensi ya nne. Sitting at a desk in the class is better than on the floor. Kukaa kwenye dawati ni bora kuliko kwenye sakafu. Sitting at a desk in the class is better than on the floor. Kukaa kwenye dawati tukiwa darasani ni bora kuliko kwenye sakafu. Sentence ya tano. Most of nursery school children do not like to sit at a desk. Watoto wa shule ya chekechea hawakai kwenye dawati. Most of nursery school children do not like to sit at a desk. Watoto wa shule ya chekechea hawakai kwenye dawati. Basi unaweza kuelekea moja kwa moja hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili la Kiingereza. Naam, wakati unaendelea kusubscribe, basi ni kusongesha mbele katika kiunganishi kinachofuata. Spend on, tumia. Spend on, tumia. Tunaposema tumia ni kitendo cha kuchukua vile ulivyo navyo na kuanza kuviingiza katika hali ya mchakato kwa ajili ya mambo fulani au kwa ajili ya kutaka matokeo fulani chanya. Na mara nyingi unapoingiza vitu hivyo ulivyonavyo katika mchakato huwa vinaisha, na wakati mwingine hakuna chochote kinachobakia, na unaweza ukawa muhitaji tena hapo baadaye. Hiyo ndio tunasema tumia au spend on. Ni kiunganishi hicho. Naam, twende tukaangalie sentensi kadhaa hapo chini na tuone ni jinsi gani kiunganishi hicho kinavyotumika katika tungo hizo. Sentensi ya kwanza: I spend a lot of time on my computer. Natumia muda wangu mwingi katika kompyuta yangu. I spend a lot of time on my computer.
Natumia muda wangu mwingi katika kompyuta. Sentensi ya pili. Where do you always spend your time on? Muda wako mwingi unautumia wapi? Where do you always spend your time on? Muda wako mwingi unautumia wapi? Sentensi ya tatu. I don't want to spend my time on watching movies. Sitaki kutumia muda wangu kuangalia filamu. I don't want to spend my time on watching movies. Sitaki kutumia muda wangu kuangalia filamu. Sentensi ya nne. Most of young men spend their time on nonsense. Vijana wengi wa kiume hupoteza muda wao kwa mambo yasiyo na maana. Most of young men spend their time on nonsense. Vijana wengi wa kiume hupoteza muda wao kwa mambo yasiyo na maana. Sentensi ya tano. That woman spent a lot of time on safari. Yule mwanamke anatumia muda wake mwingi kutalii. That woman spent a lot of time on safari. Yule mwanamke anatumia muda mwingi kutalii. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako. Naam, kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja. Naam, wakati unafanya hivyo basi moja kwa moja nikupeleke katika muhtasari wa somo letu. The summary au muhtasari ni ufupisho wa kile chote ambacho kimefundishwa ndani ya somo zima. Namba 1, sit at a desk. Kaa kwenye dawati au meza. Sit at a desk. Kaa kwenye dawati au meza. Namba 2, spend on. Tumia. Spend on. Tumia. Naam, ndio viunganishi vikubwa kabisa ambavyo tumevijadili ndani ya somo kwa sentensi zake. Nikukumbushe tu usisahau kulike au kudislike. Unaweza ukawa umependa au haujapenda fundisho. Ukiwa umependa basi unagonga like pale, na kama haujapendezwa basi unagonga dislike. Lakini usiache kuweka comment zako, uwe umependa au haujapenda, weka comment zako pale, maana kwa comment hizo ndipo tutaweza kulifanya darasa kuwa bora zaidi. Lakini usiache kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili nao wao waweze kujiunga na darasa hili zuri kabisa kwa ajili ya kuboresha au kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Naam, nikutakie usomaji mwema. Tukutane katika somo linalofuata.